Niliapa kwa utakatifu wangu, hakika sintamwambia Daudi uongo. Mungu ayabariki maneno yake. Maagano na Mungu. Mwanadamu asipokuwa na agano na shetani, basi anapaswa kuwa na agano na Mungu. Jamani, amina. Na mwanadamu akikosa agano na Mungu, tafsiri yake ana agano na shetani, aidha anajijua ama hajijui. Huwezi kuishi bila kupatana na Mungu. Lazima uishi uwe na patano na Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu tuliye naye, somo sitaki kurudia sana niliohubiri Jumatano na Ijumaa, kwani yako YouTube tayari utasoma sehemu ya kwanza. Kwenye YouTube nimeandika sehemu ya kwanza. Jamani, amina. Tumesema Mungu wetu ni Mungu wa viwango, na viwango vyake anavithibitisha kimaagano. Viwango vyake anavithibitisha na kuvitenda kiagano. Bwana asifiwe. Tunaye Mungu na unaye Mungu ambaye huishi na kuyashika maagano. Hakuna agano ushirika wako naye unavunjika ama ulishavunjika. Ukitaka uishi na Mungu, fanya agano na Mungu. Bwana asifiwe. Na tulishaona tafsiri za neno nini maana ya agano ama maagano. Tulishaona mambo sita. Kwa haraka tu, agano ni mkataba maalum kati ya Mungu na mtu ama watu. Na mkataba unafanyikaje? Tukasema unafanyika kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mkataba wowote wa kimungu hufanyika kwa imani. Tunafanya mkataba na Mungu kwa imani. Jamani, amina. Ibrahimu alifanya mkataba na Mungu kwa imani. Adamu alifanya mkataba na Mungu kwa imani. Seti kwa imani. Methusela kwa imani. Nuhu kwa imani. Enoko kwa imani. Vizazi vilivyofuata baada ya Nuhu navyo vikafanya na Mungu kwa covenant, kwa njia ya imani. Ibrahimu akaitwa kwa imani, na akashika maelekezo ya Mungu kwa imani, na akaenda mahali ambapo Mungu alitaka kwa imani, na akapata baraka kwa imani. Agano la maachilio ya mahitaji kwa imani, ambalo tutakuja kuangalia aina za maagano. Wale tulioanza Jumatano, nilianza na aina moja, maachilio ya agano la mahitaji. Tutakuja kwenda huko kwa utaratibu. Jamani, amina. Tutaangalia aina nyingi sana za maagano. Yako mengi maagano. Bwana asifiwe. Lakini namna ya pili, jinsi ya kufanya agano hilo maalum la kimkataba na Mungu kwa njia ya maandishi. Sema maandishi. Tunapewa mkataba bado kimaandishi, na mkataba wetu tulioingia na Mungu wa kimaandishi ni neno la Bwana ndilo tujia sisi. Jamani, amina. Limetujia neno Tukalipokea, tukaliamini, tukalikubali, tukaliishi. Musa alipokea mkataba kwa namna mbili, wakiandikishana na Mungu. Kwanza kwa mkono wa malaika akiwa kwenye maombi. Mbili, kwa kidole cha Bwana. Jamani, amina. Manabii walipokea kwa sauti na kwa maelekezo ndani mwa sauti. Namna ya pili waliopokea kwa maono, mafunuo, ndoto, picha, taswira mbalimbali na mifano kadha wa kadha inayothibitisha hapa kuna andishi la Mungu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walipokea kila mtu, mpaka sisi leo tumepokea kwa namna mbili, kwa namna ya imani, kwa sababu sisi ni tokeo la imani. Katika Ibrahimu sisi tu uzao wa Ibrahimu kwa imani. Watu wa mataifa wote wanapomwamini Mungu, hao ni Israeli wa imani. Jamani, amina. Na wana mkataba wa kimaandishi hapa. Jamani, haleluya. Sema amina. Namba mbili, tukasema ni aina ya uwakala, ni aina ya uwakala ambao mwanadamu ama watu wanaingia nao na Mungu wao. Inakuwa kama vile ubia, tunaingia na Mungu, uwakilishi wa kiungu na ubinadamu kwa lengo la watu wengine wanufaike kupitia sisi, wewe. Jamani, amina. Tatu ni tokeo la kukubaliana ama makubaliano ili kufanya kitu fulani. Mimi nifanye kitu kwa Mungu na Mungu afanye vitu kwangu. Sisi tufanye vitu kwa Mungu na Mungu afanye vitu kwetu. Ili tokeo ndilo linaloleta mambo mema ama mabaya. Ni mkataba wenye matokeo. Serikali za dunia zinapoingia mikataba kadha wa kadha, maana yake kwanza anafanya tendo la imani kiahadi, kwamba tunaingia mkataba huu kwa jambo fulani, wewe fanya sehemu yako tupatie kitu, na sisi tufanye sehemu yetu tukupe vitu. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Vile vile unapoajiriwa lazima una mkataba wenye manufaa ya pande zote mbili, kwako wewe unayeandika mkataba kwa ajili ya mtu anayetaka kufanya mkataba na wewe kwa kazi maalum, lazima iwe na maslahi ya pande mbili, kwako wewe na kwangu. Ninaingizwa kwenye mkataba na unayeniingiza kwenye mkataba. Naye Mungu vile vile, kila agano lina maslahi ya pande mbili, kwa mtu anayefanya agano na Mungu na anayefanyishwa kwenye agano la Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, toka hapo, nenda mpaka nitakapokuambia, hapo nitakubariki, lakini ikiwa utatii. Jamani, amina. Mkataba unaanza, sharti utii, ufuate maelekezo yote, utende sawasawa, yani kwa mlu ama ni kuagizavyo leo kutenda. Ukitaka uponyaji, fuata mkataba wa maelekezo ya utii. Ukitaka baraka, Mkataba, fanya kazi utapata. Jamani, amina. Fanya kazi. Unataka uwe tajiri, utajiri na heshima viko kwa Mungu, lakini ili upokee lazima uingie kwenye mkataba. Wajibika, pambana, chakarika. Jamani, amina. Chakarika, toa jasho. Kuna mkataba batili, nitakuja kukuonyesha mkataba batili ambao Mungu ulimlazimu tu autengeneze. Mkataba wa neema uliingiliwa na kasoro. Sema mkataba wa neema katika Eden, maana Eden, watu wa kwenye Eden, kizazi cha Eden waliishi kwenye mkataba wa neema. Neema haijaanza leo. Jamani, amina. Neema ilianza zamani sana, ilikuwepo, wanaishi ndani ya Edeni. Kibali kilikuweko ndani ya Edeni, upendeleo ulikuweko ndani ya Edeni, favor ile ilikaa ndani ya Edeni, lakini iliondolewa. Ikabidi Mungu atengeneze mkataba, na uita mkataba wa maumivu. Mkataba huu utakula kwa jasho. Mwanzo ulikuwa uli kwa jasho. Ukitaka hela pambana, chakalika. Ukitaka kuzaa ni kwa uchungu. Lakini mwanzo kulikuwa na mkataba wa neema. Huu mimi nauita ni mkataba batili, lakini ndio huo huo inabidi tukubaliane. Jamani, amina. Sasa huko mkataba ambao unaweza ukaufanya ukarejeshwa ndani ya neema ya Yesu tena. Sema ndani ya Yesu, tutauona huko mbele. Bwana asifiwe. Lakini pia tukaona tafsiri ya nne, agano ni makubaliano kati ya Mungu na watu, na kila mmoja uwajibika katika hilo agano. Wajibika na kupeana jukumu. Watu hawa wanapeana. Mimi napoingia mkataba naanza kuwajibika kwa agano. Sema kwenye agano. Ndani mwa agano kuna maelekezo ya kiimani na ya kimaandishi. Kila kitu Bwana amekiandika kiko hapa. Sema liko hapa. Ukitaka ufanye cha Mungu, soma maneno ya Mungu. Ndio maana Joshua aliambiwa, Joshua sura ya 8 ya kwanza mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 9, itakuwa. Jamani, amina. Ukitaka kufanikiwa Joshua, kitabu hiki kisitoke. Jamani, haleluya. Maandishi hapo, kitabu hiki kisitoke kinywani mwako mchana na usiku, kisome kisha kiwazewaze, alafu ndani yake angalia. Ukishaangalia ona, ukishaona chagua ya kufanya, tenda. Jamani, amina. Baada ya kufanya hayo yote, ndipo sasa mkataba unasema side B. Maana side A ni ya mtu, side B ni ya Mungu. Ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Jamani, amina. Kwa lile andiko la Joshua lina side A ya mkataba na side B ya mkataba. Sema amen. Huo ndo mkataba sahihi. Mkataba feki ni ule wenye eneo moja tu. Na ndio maana nikakwambia ukikutana na Mungu anayekuingiza kwenye mkataba wa pande moja, ama mkatae mchana mchana, tena mwambie wewe sio Mungu, lakini Mungu wangu na Mungu wako, yeye aliyetupa mkataba wa imani na mkataba wa kimaandishi, yani Biblia, anazo pande zote. Kwa yeye ajipatie faida na kwa wewe upate faida kwa yeye. Jamani, haleluya. Huyo ndio Mungu wa kweli. Sema huyo ndio Mungu wa kweli. Huyo ndio Mungu wa pekee, yeye ambaye anafanya mambo nasi tunafanya kwake, anatubariki nasi tunambariki. Haleluya. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa kanisa la Bwana? Usimwache.
Mwambie mwenzako usimwache Mungu wa namna hii. Agano ni mkataba au makubaliano yanayoafikiwa na pande zote mbili. Lazima pawepo maafikiano. Jamani, amina. Na ndio maana hata kama hujaokoka, Mungu atatuma wajumbe wakuhubiri Injili mpaka uamini, mpaka ukubali. Maandiko yanasema ukikubali na kutii utakula mema. Huo ndio mkataba. Lazima yawepo maafikiano ya pande zote mbili. Mungu wetu sio dikteta. Japo kanuni ya uongozi ni amri, inaongozwa na dictatorship, lakini kwenye maeneo ya maagano, maafikiano, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Sema mema ya nchi. Na ukikataa basi utavuna kilichokufanya ukatae. Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati anasema chagua uzima au mauti. Ukichagua Mungu umechagua mkataba wake. Ukichagua mauti umechagua mkataba wa shetani. Maana watenda dhambi wameingia mkataba na shetani. Wanaomcha Mungu wa kweli kwa utakatifu wamechagua mkataba wa mbinguni, nayo ni Biblia na imani ya kweli. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa utakuja kuona mikataba duniani mikubwa inaongoza mikataba midogo midogo mingine iko miwili, kwa Mungu na kwa shetani. Chagua. Sita, ni njia za agano. Ni njia za agano na Mungu, yaani kwa imani pia na kwa maandishi, Biblia Takatifu. Sasa andika kitu kingine, sema makusudi ya agano. Tuseme wote makusudi ya agano. Kwa nini tunafanya agano na Mungu aliye hai? Kwa nini yeye asinipe tu mahitaji? Kwa nini yeye asinitendee? Na kwa nini yeye mpaka afanye maagano na mimi? Kuna nini? Sababu ni nini? Mbona Mungu ni Mungu tu, anaweza kila kitu. Na kuna mjadala mingi ya kisomi dunia hii, na haijaanza leo kuhusu kujadili. Wengine utasikia sio lazima mikataba kati ya mtu na Mungu, kwani mikataba yote Yesu aliifunga. Nakubali, lakini mwanadamu lazima aingizwe kwenye mkataba. Hata Yesu mwenyewe alikuja kiagano. Jamani, amina. Anasema nimeandikiwa, hamjapata kusoma, sijaja kiholela, nimekuja kwa agano, nimeandikiwa katika mashairi, nimetabiriwa kinabii, nimefunuliwa katika picha na taswira mbalimbali. Lakini pia mnaposoma chochote kwenye maandiko matakatifu, mnanisoma ni mimi. Jamani, haleluya. Ameandikiwa. Lakini ameandikiwa nini? Anakuja kufanya agano na nani sasa? Na kila binadamu alikuja na namna alivyofanya Yesu agano na sisi, alifanya agano kwa namna hizi zifuatazo. Jambo la kwanza, kutuletea Mungu, akamfunua Mungu wa kweli katika maisha yetu, akatuhubiri Yesu, tukamwamini kwa imani, na Tukaliamini neno lake na tukasema tuko tayari. Mbili, kwa njia ya kifo chake pale msalabani na kwa damu ya agano. Jamani, haleluya! Kwa kifo na kwa damu ya agano iliyotoka kwenye mwili, maji na damu vikamtoka. Namba tatu, kwa ufufuo wake na uhai tukaingizwa katika agano la pendo la mwana wake. Ufufuo wake ulituingiza kwenye covenant. Jamani, haleluya. Tatu, si nne, si tano, kupitia dhabihu yalifanyika dhabihu kawa sadaka ya agano. Jamani, amina. Jamani, amina. Sadaka ya agano. Huko ndo namna ambayo yeye katika imani ametuingiza. Sema mimi ninalo agano la wokovu. Sema ninalo agano la wokovu. Sasa kusudi la agano ni nini? Naomba twende tusome tena maandiko. Tusome tena maandiko. Kusudi la agano. Kitabu cha Zaburi. Nisaidie msomaji tena. Zaburi 105 mstari wa 8 hadi wa 20. Luka sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi 110 mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 7, Waebrania 6 mstari wa 13 na wa 17. Tuanze hiyo Zaburi alafu tupeane makusudi.
Biblia inasema analikumbuka agano lake milele,
Analikumbuka agano lake milele,
neno lile aliloviamuru
neno lile aliloliamuru vizazi. Sema Mungu ameamuru vizazi, mataifa amewaamuru kwa agano. Israeli wameamuliwa kwa agano. Sisi ambao hatukuwa katika agano, basi tuna agano. Mataifa yote, vizazi vyote.
na
Watoto wazuri, naomba mtulie, mkae kimya, mwabudu Mungu.
agano alilolifanya na Ibrahimu
Agano alilolifanya na Ibrahim
na uwapo wake kwa Isaka,
na uwapo wake kwa Isaka,
alilomthibitishia Yakobo
lakini pia akamthibitishia na Yakobo liwe amri.
liwe amri.
Sema agano hili ni amri, sio yali tena, ni sheria.
Agano hili ni amri. Na Israeli liwe agano la milele.
Na Israeli liwe agano la milele. Hapa kuna mambo naomba nielewe. Mungu cha kwanza anasema kwa vizazi vyote. Cha pili anasema kama Ibrahimu. Manake mfano wa maagano ni kama nilivyoagana na Ibrahimu. Mfano wa maagano ni kama nilivyoagana na Isaka. Mfano wa maagano ni kama nilivyoagana na nikamthibitishana na Yakobo. Lakini mfano wa maagano ni kama nilivyoagana na taifa sasa zima la Israeli, ndivyo ninavyoagana na watu wote. Jamani, haleluya! Kama niliagana na Ibrahimu, basi nimeagana na wewe. Kama niliagana na familia ya Ibrahimu, basi nimeagana na familia yako. Kama niliagana na familia ya Isaka, basi nimeagana na familia yako. Kama niliagana na familia ya Yakobo, basi niliagana na familia yako. Kama niliagana na Ibrahimu peke yake, maana yake naagana na mtu mmoja mmoja. Lakini kama niliagana na kundi, basi naagana na makundi mbalimbali. Kama niliagana na taifa, basi mimi Mungu ni Mungu wa mataifa. Jamani, haleluya! Na hilo agano akalithibitisha pia mtumishi wa Mungu Paulo akasema, je, Mungu ni Mungu tu wa Israeli, si Mungu wa mataifa pia? Katika Wagalatia na Warumi, wale mnaosoma Wagalatia 3, wale mnaosoma Warumi Kuanzia sura ya 6 mtaona, je, Mungu ni Mungu tu wa Israeli? Hapana, pia ni Mungu wa mataifa. Jamani, haleluya! Sema tunalo agano. Kila mtu anataka kuishi kwenye agano. Bwana asifiwe. Unataka umwamini Mungu wa viwango, Mungu ashikae maagano. Haleluya, haleluya. Kuna mtu atasikia anasema, mimi nitaishi bila agano. Naomba nikwambie, ndio maana huwezi kujibiwa maombi yako, na nitakufundisha kwa nini tunataka, kwa nini tuingie maagano, kwa nini tuwe na kusudi la kiagano. Ndio maana watu wengine hawajibiwi, hawatendewi, vitu havitokei. Hata ukiomba mambo ni magumu. Uko outside to covenant, uko nje ya maagano. Watamaliza kusoma, soma andiko lingine. Luka 5 mstari wa 6 hadi wa 6. Luka 5 mstari wa 5 hadi wa 6.
Luka 5 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, Simoni akajibu akamwambia,
Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha.
tumefanya kazi inayotuchosha. Sema kuna, naomba nikwambie, hata kupata vitu, uvipati vitu kwa sababu nataka upate vitu. Na ndio maana nikakufundisha ile Ijumaa kwamba naomba nikwambie, Mungu hahangaikaji na mahitaji yako, bali Mungu anahangaika na agano lililobeba mahitaji. Jamani, amina. Mungu hangaiki na mahitaji. Hata ukifunga na kuomba, usidhani ukimwambia Mungu nipe mkate, sini ataangalia wapi nimeandika mkate kwa ajili ya mtu. Tafsiri yake analiangalia neno alitimize. Petro akaelewa, yani Simoni Petro akaelewa. Walipoanza uvuvi walianza bila neno la agano. Jamani, haleluya! Hawakwenda bila agano. Lolote mnalotaka mfanye, yafanye yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani lolote, maandiko anasema lolote unalotaka ufanye, yafanyeni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale wasomaji wa Kolosai, mnaosoma kitabu cha Kolosai, lolote unalotaka ufanye, yafanyeni katika jina. Petro akagundua, nilianza uvuvi bila neno la Bwana, niliingia kazini bila kwenda na agano la neno. Jamani, amina. Nilianza biashara, sikuanza na neno la Bwana. Nilianza ajira, sikwenda na neno la agano. Jamani, amina. Nilianza ndoa, sikuingia kwenye ndoa na neno la Bwana. Kila kitu alipoelewa Simon Petro akagundua alifanya makosa. Sema makosa. Ndio maana samaki walikuwemo kwenye bahari, lakini hawakuingia kwenye nyavu isipokuwa kwa neno la Bwana. Petro akaongea vizuri sana, tumehangaika sana Bwana. Hey, jamani, haleluya. Yaani kama ni sanaa ya uvuvi wa kwenye maji tunayo, tunaujua upepo wa kaskazini kwamba ukivuma upepo huu ama upepo wa kusi ukivuma au upepo wa magharibi ukivuna au kaskazini ukivuna, ni kwamba nini kinatokea baharini. Lakini tumesoma sanaa ya hali ya hewa, samaki wamo, lakini kila tukitupa nyavu hatupati. Sema mwenzako, kila ukianzisha mradi unakufa. Kila ukianzisha mpango hauendelei. Kila ukianzisha ujenzi haufiki mwisho. Kila ukianzisha mahusiano yanakufa. Kwa nini? Ukwenda na neno la agano katika kazi. Ukutaka utembee na Mungu katika biashara, ukutaka umhusishe Mungu kwenye ndoa. Kuna watu wanaendesha ndoa hata Mungu hayumo. Ndio maana migogoro, shida, mahangaiko, taabu, mateso na machungu, kwa sababu Neno la Bwana, ndoa inaenda. Jamani, haleluya. Kuna watu wanataka kuponywa, alafu neno la Bwana wameliweka pembeni. Unataka upone, tunaenda na neno la Bwana. Neno la Bwana linasemaje juu ya jambo hilo? Agano la Mungu ni agano la kiandishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiliacha, ndio maana utasoma maandiko kitabu Mathayo inasema hivi, Mariamu hakuacha neno lolote lidondoke chini alilolisikia kwa Yesu. Hivi naeleweka kanisa hivi? Mariamu kila alilolisikia kwa Yesu hakuacha lidondoke chini, bali alilishika. Na ndio maana siku ya sikukuu ya Kana, katika ile Yohana sura ya 2, walipoishiwa divai, yale makutano kwenye sherehe, mama akakumbuka, hapa tuko na mtu wa miujiza, tuko kauli yake tu, neno lake tu, sauti yake ikisikika hapa, akisema chochote fanyeni. Bana ana agano la baraka, ana agano la utoaji, ana agano la neema, ana agano la upaji. Sema agano la upaji analo yeye. Lolote atakalowaambieni tendeni. Mama hakuliacha neno lidondoke chini. Mwenzako, unaenda kufanya mambo yako, unaenda na nini? Unaenda na ilizi? Unaenda na vyeti? Unaenda na Mungu gani? Unafanya chochote, unaenda na kipi kinachokupa uhalali wa kustawi? Kipi kinakupa uhalali wa kukaa katika nafasi uliyochukuliwa na adui zako? Kipi kinakupa uhalali wa kutetewa? Bwana akupe neema. Bwana akupe neema. Nasema Bwana akupe neema ya kukaa na kushika neno la Bwana linaloleta matokeo. Petro alipoelewa akamwambia, Bwana mkubwa, ni usiku kucha, tumehangaika, tumechoka sana. Namuona mtu ambaye alishakata tamaa kama Petro pia. Alishazimia moyo kwamba sasa hii ni hatua ya mwisho, nikitupa nyavu sijapata samaki sitavua, maana kahangaika sana na kuombea kwa Bwana lifike agano. Hakuna sababu ya kukata tamaa, hakuna sababu ya kuvunjika moyo, hakuna sababu ya kuacha kazi. Rekebisha tu, rekebisha agano. Mwambie mwenzako, rekebisha, rekebisha sasa agano lako. Kama kuna machujio yanayovujisha neema na baraka, yarekebishe. Jamani, amina. Yakobo alichofanya ni kurekebisha, samahani, Petro alichofanya ni kurekebisha tu. Akasema sasa Bwana, kwa neno lako. Jamani, haleluya. Sasa sitaenda kwa uzoefu, sitaenda kwa taaluma, sitaenda kama mtaalamu wa maji, sitaenda kama mtu unayejua kwa kina hiki cha maji hapa samaki fulani nitawapata, nikienda kina fulani nitapata dagaa. Sasa nitaenda kwa neno lako Bwana. Natangaza leo, nenda sawasawa na agano la Bwana, nenda sawasawa na maelekezo ya Bwana, nenda sawasawa na kanuni za neno la Bwana. Utabarikiwa, utainuliwa, utafanikiwa, utaokolewa, utapiganiwa, utatetewa. Ukienda kwa neno la Bwana, vita yako ni nyepesi ya kiuchumi, vita yako ni nyepesi ya kiuzao, vita ni nyepesi ya ndoa, vita ni nyepesi ya majeshi ya hatari, utayapiga. Na ndio maana watu wa Mungu waliojua vita ya kiagano, na maandiko kwenye Ufunuo yanasema wakamshinda shetani kwa neno la Bwana na kwa agano la damu ya Yesu wakamshinda. Ili tumshinde shetani lazima tutembee na neno la Bwana na agano la damu yake. Haleluya!
Angalia Petro alichokifanya baada ya kufuata maelekezo.
Akasema tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Simama alafu sema kwa neno la Bwana. Uliyeshika Biblia sema kwa neno hili. Mbona usiongee kama mtu asiye na imani. Sema kwa neno hili. Sasa nitashusha nyavu za kazi. Sasa nitashusha nyavu za elimu. Sasa nitashusha nyavu za upendano. Sasa nitashusha nyavu za msamaha. Sasa nitashusha nyavu ya uvumilivu. Sema kwa neno hili nitashusha nyavu za kibali, za neema, za upendeleo. Kwa neno hili nashusha na nyavu za watoto. Kwa neno hili nashusha nyavu za ndoa. Kwa neno hili nashusha nyavu za kuharibu kazi ya shetani. Makofi kwa mfalme Yesu aliye hai. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Hakuna shaka mtu anayetembea na maagano. Jamani, haleluya. Hakuna wasiwasi. Yaani ukishajua mimi ninao mkataba wa kazi, my friend, unaenda kifua mbele mbele ya boss. Alafu hata unapodai mshahara, unadai mshahara kiagano, maana kuna maandishi. Jamani, haleluya. Unaishi na Mungu mwenye kila kitu na mkataba umepewa. Alafu ndio maana mimi nawakasirikiaga sana watu ambao wana Biblia alafu Biblia wanaidharau, hawaisomi. Wewe unataka upate nini? Joshua akamwambia kitabu hiki usikiache, kisome. Kila kitu kiko humu. Wewe fikiria kama watawala wote wa dunia. Naomba nikwambie watawala wote wa dunia unaoona pamoja na upotofu mwingine walionao baadhi yao, ni kwamba wanaitegemea Biblia. Hata sheria wanategemea Biblia. Jamani, eleweka vizuri. Baraka wanazozimiliki wanategemea nini? Biblia inasemaje? Kumiliki na kustawi, kutawala ni agano. Mungu alishatuambia mkazaliane, mkaongezeke, mkatawale, mkatiishe, mkamiliki. Jamani, amina. Naomba twende kwenye pointi namba 1 sasa. Namba 1 ni ili kutuweka karibu na Mungu katika kutimiza mapenzi yake na yeye kutimiza mahitaji yetu kwa njia ya agano. Ni ili kutuweka karibu na Mungu katika kutimiza mapenzi yake na yeye kutimiza mahitaji yetu kwa njia ya agano. Maana Mungu anasema sifanyi neno lolote isipokuwa naliangalia neno langu. Jamani, haleluya. Ndio maana narudia kusema Mungu hasumbuki na kuhangaikia njaa zako. Kinachomhangaisha Mungu ni lile agano ulilofanya naye. Kama Mungu alishasema mimi ni Mungu nikupae, basi kitakachomhangaisha Mungu sio maombi yako, ni lile agano lake la kukupa mahitaji. Jamani, amina. Kwa hiyo ili uwe sawa, uombe sawa sawa neno la Mungu, yaelewe maagano ili uombe kiagano. Epuka lile neno ambalo Yakobo analisema, mwaomba vibaya. Tafsiri ya neno kuomba vibaya ni kuomba nje ya makubaliano yetu na Mungu, yale ambayo wakati mwingine hayapo, tunaenda tunaomba. Omba kulingana na neno la Bwana. Kwa neno lako hili sasa nakupa nyavu. Kilichotokea ni samaki.
Kilichotokea ni utajiri. Kilichotokea alipata alichokuwa anatafuta. Alishika neno, akaomba kupitia neno na akashusha nyavu kupitia neno. Sema amina. Unataka sasa hivi uponyaji? Usome tu, Mungu naomba uponyaji, nahitaji uniponye. Acha uchuro, acha uchuro. Mwambie Baba, ulisema wewe ni Mungu utuponyaye. Unakoti andiko la mkataba uponyaji. Bwana asifiwe. Anapona sada, kumbe nina agano na mwanadamu la kumponya. Sasa kwa nini sijamponya? Mungu anaanza kuhangaika na agano la uponyaji. Pelekeni uponyaji. Anazituma nguvu, anatuma msaada, anatuma afya, anatuma utoshelevu. Agano limebeba kila hitaji la mtu, kila agano limebeba baraka ya mtu, kila agano limebeba uhai wa mtu, kila agano limebeba fursa za watu. Lakini ukiacha kuomba sawasawa na agano la Bwana, my friend, unaomba vibaya. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alijibiwa. Jibu leo ninalokupa popote unaponisikia duniani, kwa nini alikuwa anaomba na anajibiwa Elia? Aliomba sawasawa na agano la Bwana. Alikuwa anaomba hivi: E Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, yuko kwenye agano, jamani, amina. Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ijulikane leo. Sema agano. Anaomba kiagano, sio tu unaanza tu. Leo naomba, e Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, leo ijulikane ili tatizo ulishalisemea kwenye neno lako. Jamani, amina. Hivi naeleweka ninachokisema hapa? Ili tatizo mbona ulishalisemea? Mungu, haya majaribu mbona ulishayasemea kwamba nitafanya mlango wa kutokea? Aliyesema hapa si ni wewe? Unamkumbusha kiagano. Jamani, haleluya. Nitafanya mlango wa nini? Wa kutokea. Halo, Bwana asifiwe. Niponye, niponye. Kama mwanangu Fodolontido huwa analia, utasikia niponye baba, niponye baba. Omba tu covenant. Omba ndani mwa agano. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Hakuna sababu ya kuhangaika. Ukishajua kutembea na maagano mbalimbali nitakao kufundisha, una sababu ya kuhangaika. Agano linatuweka karibu. Agano linamvuta Mungu. Agano linamshurutisha Mungu atende na kutufanyia mema. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, mtasoma wenyewe. Kitabu cha Zaburi pia sura ya 15 mstari wa 16, usome tena Ibrahim. Zaburi 115 mstari wa 16. Kama hujapata niseme tu, mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Sema hili ni agano langu la kumiliki maeneo. Sema la kumiliki ardhi, la kumiliki mashamba, la kumiliki uchumi, kwani amenipa ardhi. Sema amina. Na hili agano alishafanya mkamiliki, mkastawi, mkajenge. Twende tukamiliki sawa sawa na agano la Bwana. Unapoomba maombi ya agano unasema Mungu, ulishanimilikisha ardhi, mpaka sasa sina ardhi. E Mungu wa agano hili, nipe neema sasa nikamiliki. Jamani, haleluya. Wangapi tunaelewa na kanisa la Mungu aliye hai? Utaomba maombi na maombi yatajibiwa. Utalia, kilio chako kitasikika mbele za Bwana. Mbili, ni ili Ni ili kutendeana kwa yale tunayokubaliana kwa pamoja mimi na Mungu. Yaani kwa nini tuna kusudi la kuweka maagano? Namba 2 ni ili kutendeana kwa yale tunayokubaliana kwa pamoja mimi na Mungu. Jamani, amina. Tunatendeana yaliyo upande wangu ni yafanye kwa Mungu, na yaliyo upande wa Mungu kwa ajili yangu ayatimize. Na hilo ndo agano. Mungu atende ya kwangu, mzee wangu wa kanisa, na Mungu atende ya kwake, na mimi nimtendee Mungu ya kwake. Mtumikieni Bwana naye atawapa baraka. Si tunasoma Mathayo inasema mtu akimheshimu baba, manake fanya upande wako, toa heshima, mche Bwana, muombe Bwana, mwabudu Bwana, mtimizie yaliyo ya kwake, atakuheshimu yeye. Ukifanya heshima kwake, na yeye ataleta heshima kwako. Ukimpenda, na yeye ataleta pendo kwako. Ukimdharau, na yeye atakudharau. Ukimwacha, na yeye atakuacha. Hiyo ndio kanuni ya agano. Maandiko yako wazi. Halo, maandiko yako nini? Wazi. Unataka nikubariki? Basi nibariki. Unataka wa maskini? Acha kunibariki. Mtumikie Mungu katika jina la Yesu. Chagua kitu cha kufanya nyumbani mwa Mungu. Zione fursa zozote unazoziona hapa kanisani zinakufanya uingie kwenye agano la kumtumikia Bwana, na ndipo Mungu atakupa. Uwe mtu unayetafuta tafuta ndani ya kanisa, kipi kimepungua mimi nifanye. Haihitaji kikao, unahitaji kuwaza ni agano lipi litakalochochea baraka nikilifanya. Kuna vitu vingine vinahitaji tu kupamba, kuna vitu vingine vinahitaji tu kuleta maua eti, kuna vitu vingine unahitaji tu utoe pesa utatue jambo ambalo linahitajika. Naomba niwaambie, ni kama nyinyi hamuoni, wanakuja wageni hapa kanisani, watatatua matatizo na wataishi kwenye agano na watapata baraka za kiagano. Wanakuja, mtakuwa mnashangaa tu, baba anawapendelea wageni. Wanafanya kazi. Sema wanafanya kazi. Kwa hakuna ugomvi hapa. Hakuna nini? Ugomvi. Na Mungu anatafuta wachapakazi, atafuti watu wa kubembelezwa bembelezwa mpaka tukupigie simu fanye hiki kanisani. No, anatafuta watu wanaojua siri ya maagano ni kujijoin kwenye agano fulani. Jamani, haleluya. Spidi yako ndo agano lako linavyoanza kutoa matokeo bora. Uwajibikaji wako ndo matokeo yake yatakayoonekana kwenye maisha yako. Mtu akiniheshimu nitamheshimu, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Jamani, amina. Asa unataka heshima, mtumikie Mungu. Alafu kwa Mungu hakuna kanuni. Kanuni ya Mungu si mpaka akae miaka 7. No, ni utu uzima. Sasa utu uzima wewe haujui. Anaweza kaokoka mtu leo afu ghafla ndani kule kakua. Jamani, haleluya. Kakua, kaokoka leo, kaanza kufanya kazi za kanisa, kaanza kushuhudia watu, kaanza kuombea wagonjwa, kaanza kufanya kazi ndani ya ibada, anafagia, anapukuta vitu. Wewe unasema mpaka tumlee wiki moja, siku moja tu unashangaa mtu ameleta watu 10 kanisani. Ameokoka leo. Kama mimi niliokoka leo, kesho yake watu 5 nikawapeleka kanisani. Wale waliokaa Miaka miwili mitatu, miaka 10 wakabaki sasa, hey, eti mwongofu mpya na mwe jamani, wanabaki tu mwe. Ndo tabia watu waliozoea ibada. Na sikuchukua muda mrefu nikajikuta kuwa kiongozi ndani ya kanisa. Wala mimi sikuchukua muda mrefu, nimeokoka ghafla tu nikajikuta nafanya kazi, alafu nikateuliwa kuwa kiongozi. Jamani, haleluya. Angalia ni nini unachofanya kanisani kinachokuleta pamoja katika agano na kitakachosababisha kutendeana wewe na Mungu, mtendeane mambo. Jamani, amina. Wewe na Mungu mlipane mishahara, wewe na Mungu mpeane baraka, wewe na Mungu mtoleane neema. Kipi ufanye bila kushurutishwa? Kazi umekaa tu kulipa mishahara ya umbea, hayo ndio unayoyafanya, na ndio maana unavuna matokeo mabaya, kwa sababu kwenye neno la Mungu, moja ya maagano mabaya nitakao kufundisha, maagano mabaya ambayo unatakiwa usiyashike ni agano la uongo. Na ndio maana Mungu anasema mimi Mungu, sikiliza katika Zaburi 85 anasema hivi, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimelipata, nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Uongo ni agano baya, bali ukweli ni agano takatifu. Jamani, amina. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini ndani ya nyumba ya Bwana? Mathayo 6 mstari wa 30 mpaka 31, Wafilipi 4 mstari wa 6. Soma haraka haraka wasomaji, alafu tuingie pointi ya 3.
Mathayo 6 mstari wa 30 mpaka 31. 30 Biblia inasema msisumbuke basi
Mwambie mwenzako acha kujihangaisha. Watu wanaojihangaisha walishapoteza agano, lakini wenye agano wanajua mimi nitaenda kuomba kiagano na mambo yangu yatatendeka.
kisema tule nini au tunywe nini
Mkisema tukale nini, ama tukanywe jinsi gani, ama tuvae suti gani, nguo gani, kiu ya tukani.
au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Sikiliza, wanaohangaika na mambo haya ni watu waliopoteza agano. Watu waliopoteza nini? Agano na Mungu. Watu waliopoteza na agano na Mungu wanaitwa kwenye Biblia watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanaishi kwa kupapasa, lakini watu tuliomwamini Mungu, tumepewa Biblia, hatupaswi kuishi maisha ya kupapasa papasa katika mahitaji. Mahitaji yetu yamefungwa ndani ya maagano. Jamani, haleluya. Wewe usihangaike, pambana kutimiza agano lako na Mungu, agano la utumishi, agano la ufalme wa mbingu. Hakikisha unalitenda. Wajibu wako katika kumwabudu Mungu, wajibu wako katika utoaji, wajibu wako katika uaminifu, wajibu wako katika kuepuka dhambi, wajibu wako katika kujiepusha masengenyo. Hakikisha unatimiza wajibu, mahitaji mbalimbali. Bwana atakubarikia kiagano. Maliza kusoma sasa.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Mwamesako anajua. Mwamesako Mungu anajua. Anajua unahitaji uponyaji. Mbona unaacha ibada kwa sababu ya ugonjwa? Mbona kama unajua kabisa unahitaji uponyaji, njoo kwa Mungu, timiza wajibu wako wa kuja kanisani ili Mungu akutendee. Anajua amekuja, mwanangu ni mgonjwa, acha nimponye. Maana ukibaki kuwa mgonjwa, Mungu atakosa mtu wa kupeleka sifa kwake. Lazima tu agano lake litamtaka akuponye. Akishaona una matatizo, lile tatizo lilo ndani yako litamlazimu Mungu aliondoe ili umpatie heshima Mungu. Jamani, amina. Halo? Njoo na tatizo, maana ni Mungu anayeondoa matatizo. Ukikaa Pale nyumbani unaondolewaje kwenye matatizo? Mungu hana agano la watu kukutana nao tu na matatizo. Anakutana watu katika kusanyiko ili awatakase kwenye kusanyiko. Jamani, amina. Ndio maana anatuambia makuhani, nitieni watu, nikusanyeni kusanyiko takatifu. Na kwenye Yoeli pia anasema kusanyeni kusanyiko la kidini, sio la kidhehebu. Mungu hajawahi ita kusanyiko la kidhehebu. Mungu anaitaga kusanyiko la kidini. Neno dini ni nguvu inayomuinua mtu kutoka chini kumpeleka juu, sio dhehebu. Na hapa mimi nahubiri dini, nguvu ya Mungu inaweza kumtoa mtu chini na kumpeleka juu. Ndio maana mimi barua nyingi sana nikiandikiwaga hata na vyombo vya ulinzi nawaambia hivi, sisi tunahubiri dini ila hatuhubiri madhehebu ya watu. Jamani, amina. Kazi yetu kwenye kitabu cha Yoeli, kusanyeni dini, watu wa dini. Jamani, amina, walio na nguvu. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana Yesu, Bwana asifiwe. Unawaza mpaka unakosa amani, unawaza mpaka homa inakuingia, unawaza mpaka mishipa inajichola humu, unawaza nitafanyaje? No, wewe mwambie Mungu nimekosa fedha, kwa sababu unasema hivi, fedha ni zangu nami nitampa yoyote. Mwambie Mungu nimekuja sawa sawa na ulivyosema, fedha ni zako, nipatie sasa. Jamani, amina. Halo? Unawaza mpaka unaacha ibada eti kisa sikula jana. Nenda kwa Mungu aliyesema usisumbukie. Mwambie Baba, mimi kwa nini nijisumbue? Kuna askofu mmoja aliniambia, nimpigia simu juzi, akaniambia, Mchungaji Mwabulamu, mimi katika vitu ambavyo sasa hivi nimeacha ni kuwazawaza nitapata wapi hela. Najua Mungu aliyesema atanipa, basi nasubiri anipe. Jamani, amina. Akaniambia, unataka nife mapema? Sitaki kufa. Halo? Sitaki kufanyeje? Agano limesimama daima. Bali utafuteni ufalme wa nani? Na haki. Kazi yetu sisi ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki. Haki zake unazipata kwenye neno. Zichunguze, zitende. Mungu ananidai nini mimi? Nikatende. Kipi ambacho sijamtendea nikifanye? Wapi nimekosa kuwa mwaminifu kwake, nianze kufanya haki ya Mungu. Mungu akakupe neema. Wafilipi 4 mstari wa 6.
Biblia inasema msijisumbue.
Mwambie sasa acha kujisumbua. Mbona unaongea taratibu au ndo mnasumbuana nyinyi kwa nyinyi? Mshike mkono mwambie wewe acha kusumbua. Alafu kama umekaa na mke mwambie tangu sasa usinisumbue. Mwambie mwenzako hata uliko kwenye mtandao, sema mpenzi, mke wangu, watoto wangu, acheni kunisumbua sumbua. Alafu mwambie pia na wewe mume wako, mwambie wewe mume wangu acha kunisumbua. Kwani maandiko yanasema kiagano, usijisumbue kwa neno. Sasa angalia agano linavyosema, bali katika kuomba haja zenu na zijulikane watu. Namwambia Mungu, nimekuja sasa. Uliniambia njoo tusemezane, nimekuja kwenye neno la kusemezana. Jamani, haleluya. Na kilichosababisha nije hapa Mungu, sijaja tu bila sababu. Kama unavyoniambia katika Yeremia, zileteni hoja. Nimeleta hoja mzee. Unasoma andiko. Kama una kichwa cha kusahau mistari, unaandika kwenye karatasi, unaenda kumdai Mungu kiagano. Jamani, haleluya. Maana kuna watu wanadhani kumwomba Mungu mpaka ufinye macho, mpaka ufinye. Chukua karatasi kama mfalme Ezekieli.
Aliomba maombi ya kiagano. Mungu, kuna watu wananitukana, kuna watu wanakutukana, kuna watu yani wanakusema. Sasa Mungu, angalia, nimetembea mbele zako kwa uaminifu. Agano, uaminifu, sikuhalifu sheria yako. Anakoti maandiko ya agano. Jamani, amina. Sasa Bwana, angalia matukano, oja. Ameshalisema agano. Bwana, angalia alivyonisengenya jirani, angalia alivyonitukana. We acha umbea mbele za Bwana, huo ni umbea. Watu wanaomba bila agano ni wambea, ni washakunaku, waombao maombi bila kusimama kwenye agano la neno. Hawa wanaitwa mashakunakunakunana. Mpaka mbele za Mungu una haya, una haya ya he. Waninenea maneno ya umbea mbele za Mungu vipi? Ndio maana hujibiwi. Ndio maana hujibiwi. Bali zileteni hoja zenu, leteni hoja zenu zilizo na nguvu, kwa lugha ya Kiswahili cha sasa, zenye mashiko. Jamani, haleluya! Leteni hoja zenye mashiko ili niweze kuwajibu ni zenye mashiko. Makofi, vigeregere na shangwe kwa Yesu aliye hai. Tasikia njoo tumuombee mtu fulani. Maombi wanaomuombea hayana hata kifungu cha mstari. Jamani, haleluya. Hayana kifungu cha utetezi. Unaomba Mungu niinue, unaomba tu maneno niinue, umekalilishwa, uliohubirishwa madhabahuni niinue. Naomba tumia maandiko. Jamani, kwa nini Mungu nataka uniinue? Ni kwa sababu ulisema mimi ni Mungu nitakaye kutoa jahani, mimi ni Mungu nitakaye kutoa mavumbini na kukuketisha mahali pa nafasi na kukuweka mahali pa wafalme. Jamani, haleluya. Acha umbea madhabahuni, acha umbea ndani ya nyumba za maombi, acha umbea ukiwa chumbani kwako unaomba, omba maombi yenye kibali machoni pa Bwana. Na maombi yenye kibali yamesimamishwa kwenye agano la kiimani na agano la maandishi, yaani neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Kristo, haleluya. Namba 3, kusudi la agano ni nini? Au maagano ni ili kuepuka kufanya mambo bila utaratibu kati ya Mungu na mtu wake au watu wake. Ni ili kuepuka kufanya mambo bila utaratibu kati ya Mungu na mtu wake au watu wake. Narudia tena. Kwa nini tuwe na agano? Kusudi lake ni ili kuepuka kufanya mambo bila utaratibu kati ya Mungu na mtu wake au watu wake. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 38.
Biblia inasema basi
Samahani jamani, nimekosea, nimetamka kipengele kingine. 34 mpaka 34, hiyo 14, 34 na 36. Huko nimeenda pointi nyingine.
Korintho ile ile.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari 33 na 44, 46, mistari miwili tu naisoma.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Kwa maana Mungu sio Mungu wa nini jamani?
bali wa amani.
Bali wa amani.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote,
Vile vile kama ilivyo katika ni jamani.
makanisa yote ya watakatifu.
Hivyo jamani tunasikilizana? Kama ilivyo katika makanisa yote ya nini? Mwambie zako Mungu anataka utaratibu makanisani. Tunapoingia kwenye ibada, utaratibu wa kiagano ufuatwe. Tunaanza tu mambo, tuombe. Haya, kila mmoja aanze kudai.
Hey, humo ndani watu wametoka, wametoa majasho kwenye makwapa. Hakuna hata andiko alilosimamia. Jamani, haleluya. Alafu baada ya siku wale wale waliokuwa naomba nasikia Mungu ajibu, Mungu atende. Mungu hafanyi jambo isipokuwa ameliangalia neno lake. Mbona tunaomba sana? Mbona tunaomba sana? Kumbuka kusudi la kuomba la kwako sio sahihi. Kusudi la kuomba kwako halina reference la agano. Kusudi la kuomba kwako ni tamaa zako mwenyewe binafsi zenye misukumo ya matatizo. Hazisimami katika agano la Mungu ili akujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kusoma, maliza mstari unaofuata.
34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Mwanamke anyamaze ndani ya makanisa,
maana hawana ruhusa ya kunena bali watii,
maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii
kama vile inenavyo Torati.
kama Torati inavyosema.
Nao wakataka kujifunza neno lolote,
Nao wakitaka wajifunze neno lolote,
na waulize waume zao.
wakamuulize mume. Mwambie mwenzako mume. Sasa ili andiko ni kuweke kwenye usawa, maana unaweza ukaondoka na kichwa kinakuuma hapa. Jamani, amina. Wanawake kwani wote wameolewa? Hivi naeleweka jamani? Sasa mtu ambaye hajaolewa akamuulize nani? Hapa anasema ukamuulize mme. Maana yake hawezi kumuuliza baba, hawezi kumuuliza mtu yeyote. Amuulize mme. Ili ilikuwa ni fundisho la kwenye ndoa. Jamani, haleluya. Kuna mambo ya muhimu hujaelewa mwanangu, nyamaza hapa kanisani, usijifanye kuongea ongea mbele ya kundi. Sema usijifanye kuwa kiongeaji mbele ya kundi. Kuna mambo mengine hujaelewa hapa, twende tukaongelee chumbani basi. Haleluya. Ndio maana anatumia neno waume. Sema waume. Kuna mambo ya siri. Kamuulize pale amesemeje baba chumbani. Ndio maana mume kawaulize waume zenu. Jamani, haleluya. Haina maana inakataa, subiri. Mambo ya muhimu kati ya mume na mke, kamuulize mwenza wako nyumbani, ili msilete mchafuko hapa. Maana hiyo hoja mkini ni mtambuka. Jamani, haleluya. Ni hoja nini? Mtambuka. Sio wanawake hatakiwi kuhubiri. Elewa context, muktadha wa hilo andiko. Kinachozungumzwa ni wanandoa. Wasio wanandoa wakaulize wapi? Wakaulize kwenye njozi, maana hawana cha kuuliza, kakae kimya na wao. Jamani, amina. Hapo tumeelewana sawa sawa. Kanisa la Bwana, amina. Maana kuhubiri pia ni kuelekeza, kufundisha. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Namba. Naomba andika maandiko, utaenda kuyasoma mwenyewe. Yohana 8 mstari wa 16 na wa 17. Yohana 8:16 na mstari wa 17 ni mistari miwili tu. Yakobo 3 mstari wa 14. Amos 3 mstari wa 7. Namba 4. Namba 4. Kipengele cha 4 ni ili kuepuka lawama na manunguniko kati ya mtu na Mungu. Mungu hapendi manunguniko. Mungu anapenda mtu anayekuja aje katika agano ili amjibu kiagano. Mungu hataki tunapotaka matokeo kwake, hapendi manunguniko. Anataka watu wanaomtafuta wasimnungunikie. Kwa nini? Manunguniko cha kwanza yanamchukiza Mungu. Sema anamchukiza Mungu. Watu wanaodai vitu bila agano wana tabia pia ya manunguniko, wana tabia ya laumu, kumlaumu Mungu.
Sa Mungu hapendi manunguniko. Kwa nini? Sababu tano kwa nini Mungu hapendi manunguniko. Cha kwanza ni kama unamsema wewe Mungu kwangu ni katili. Mbili, ndicho kilichokosti wana wa Israeli katika Hesabu. Hivi naeleweka vizuri eh? Hesabu ile 4 mstari wa kwanza ufungue. Hesabu ile 4 mstari wa kwanza. Ndicho kilichogharimu, ni kumwambia Mungu wewe ni katili, umetutoa huko kutuleta hapa, tunakufa na njaa. Mbili, ni kama kumwambia Mungu ni Mungu aliyezidiwa maarifa na hekima kuliko miungu ya Kimisri. Ndio maana wakasema, kwa nini Musa umetutoa na kutuleta hapa? Jamani, eleweka vizuri eh? Bora ungetuacha tufie Misri, tulikuwa nakula nyama na makombo kwenye masufuria. Ni kama kumwambia Mungu umezidiwa maarifa na miungu ya sanamu. Una akili Mungu, kama ulijua unataka tutoe, kwa nini kutuandalia posho? Hivi naeleweka kanisa la Bwana? Wanungunikaji Mungu anawatazama katika hayo. Unapoenda mbele za Mungu bila agano sahihi, utaongea ya kwako, utaomba vibaya, utamkosea Mungu. Namba tatu ni kama kusema Mungu ni muongo, si mkweli katika yale asemayo. Halo? Yaani ni kama kumwambia Mungu si mkweli. Ndio maana Mungu anarudia maagano, anasema mimi Mungu nimeapa. Halo? Namba 4 ni kama kumwambia Mungu hakuna lolote uwezalo kulifanya zaidi. Umefika ukomo, ndo hapa hapa. Israeli wakabaki wanamnung'unikia Musa na Mungu. Sasa tunafanya nini? Mungu amefika ukomo. Musa, ulituahidi ukatuhakikishia, ukatuambia amekutokea, kafika ukomo. Sio kama unanielewa. Epuka kuomba. Mungu anapofanya maagano kusudi anakuepusha, ili ukae kumwomba Mungu kwenye kitu ambacho yeye mwenyewe anabanwa nacho, kinamshtaki. Halo? Maana kuna watu yani ukuta eti amefunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki, mwezi, mwaka, maombi anaomba ni ya manunguniko tu. Mungu hayumo kwenye manunguniko, ni kumkosoa Mungu na kumsema vibaya. Tano, ni kama unamwambia Mungu hata yale uliyotupa maneno na maandiko yako hayaleti matokeo. Na hiyo ndio dhana waliobeba watu wasio na Mungu. Unasali sana, kwani kuna kitu gani? Jamani, eleka kanisa, epukeni na uelewe kusudi la Mungu kuanzisha agano. Na ndio maana kila haja ina agano. Hakuna kitu nitakachokufundisha humu kanisani hakisimami kwenye agano mojawapo. Tafuta mstari wowote, tafuta andiko lolote, ubiri unavyohubiri, fundisho unavyofundisha, tabiri unavyotabiri, lazima utaangukia kwenye agano moja. Jamani, amina. Sisi yale wale waimbaji na wao, imba unavyoweza kuimba, tunga mashairi, unaimba katika agano fulani ila hujui. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ila hujajua, na mkini unatembea na hilo agano, hujui kama kuna maagano mengine. Ndio maana una mpenyo wa kutosha wakati mwingine. Tafuta maagano, tembea na Mungu wa maagano. Jamani, amina. Kanisa la Yesu, tuko pamoja. Warumi 14 mstari wa sasa, Warumi 14 mstari wa 23b, Hesabu 11 mstari wa kwanza na Hesabu sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 38. Warumi 14 mstari wa 23b, waweza soma haraka haraka.
14 mstari wa 23b. Lakini aliye na shaka
Lakini aliye na shaka kama akila,
kama akila, Amehukumiwa kuwa ana hatia.
Amehukumiwa kuwa na hatia. Mwambie mwenzako, imani inahitajika ili mambo yatokee. Epuka shaka, kwani Mungu hakai kwenye mashaka. Watu wasiokuwa na agano la imani mara nyingi huishi kwenye mashaka, na shetani anachokifanya anapanda mashaka. Lakini watu wenye agano la imani wanajua kama sijapata leo, basi Mungu atanitendea saa fulani. Jamani, amina. Hana hofu. Enendeni kwa imani, wala msitie shaka mioyoni.
Kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Wala hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Bwana asifiwe. Kila unachokifanya jua unafanya chini ya agano fulani. Mungu anataka imani ya maagano. Unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu kwa imani, lakini unatimiza pia agano la kimaandishi. Unatoa kwa imani, lakini pia unatoa kimaandishi. Chochote unachokifanya kwa Mungu ni covenant. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaposema tuna makusudi ya agano, ni kwamba Mungu anataka uepuke hayo pia. Israeli walipomnung'unikia, Mungu aliwapa vitu kwa hasira, sio kwa hiari. Halo? Akuwapa kwa hiari, akuwapa kwa moyo wa furaha. Mungu akamwambia Musa, watu wako mbona wananung'unikia mimi na wewe? Hawakumbuki mengi nimewatendea nyuma. Njaa ya siku hii tu imewatesa. Wamekuja mbele zangu wanalia, wamejichafua na maudongo ya jangwa hili la Sini, wananung'unikia eti maji. Mbona nimeonyesha wema mkubwa zaidi ya hivi? Musa, watu wako hao. Musa amwambia Mungu, no, watu wako nani abebe msala? Jamani, amina. Bwana asifiwe. Akamwambia, sikiza, wananung'unikia. Sasa waonye. Mara ya kwanza akaonya wasikii. Ya pili hawasikii. Ya tatu akasema, sasa hawa acha niwaonyeshe fimbo. Musa akapiga magoti, mzee, tafadhali kama utafanya hivyo, mataifa walioshuhudia mkono wako wa nguvu ukitutoa, watasema amewatoa awaue jangwani. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Mungu akasema, okay, waambie sasa nawapa chakula, afu chakula cha adhabu kina masharti. Waambie wacha kupokea chakula cha mkate wa kwelea, mkwelea na mkate wa shairi, na wakila wasisaze kwa hasira ya Bwana. Jamani, amina. Manake kuleni kiishe kibaki tumboni, alafu muone kama mtashika njaa. Na mimi nasema lile neno la Bwana. Halo, atawapa. Wengine wakafanya ni mabwana bajeti, economy. Akasema wacha tuweke kidogo. Na kuambia walipoweka tu kilioza chote, maana kina agano la kumalizwa. Kiliwe chote, kisibakishwe. Utii ni bora kuliko unayoamua wewe. Bwana asifiwe. Fanya yaliyo ya Mungu, Mungu atafanya upande wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anachukia manunguniko. Manunguniko hupoteza baraka. Manunguniko huleta laana. Manunguniko hufukia yaliyo mema. Kaa kwenye covenant. Kaa kwenye agano. Jambo la mwisho kwa sasa, alafu tuende kwenye maombi. Kwa sasa. La tano eti ni ili kujua uhitaji wa Mungu katika agano lake pamoja nami. Mungu anataka kujua uhitaji. Agano linamfanya Mungu ajue uhitaji wako.
Naomba nisomee Zaburi 105 mstari wa 8.
Zaburi 105 mstari wa 8, Biblia inasema analikumbuka agano lake,
Mwambie mwenzako, Mungu anakumbuka agano lako na yeye.
neno lile aliloliamuru vizazi elfu,
Lile neno aliloliamuru vizazi elfu. Endelea kusoma.
agano alilolifanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka, alilomthibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele, akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani.
Ndio. Mwambie mwenzako, agano la umiliki. Bwana apewe sifa. Anakumbuka uhitaji. Nilifanya kwa babao, nilifanya kwa mwanae, nilifanya na kwako, na kwa vizazi elfu nimefanya kwamba nitawapa ardhi. Anakumbuka unapaswa umiliki ardhi. Bwana asifiwe. Hajasahau. Mkumbushe Mungu kiagano. Omba kiagano, funga kiagano, tafuta Mungu kwa maagano. Fanya ya kwake, atende yako kiagano. Nakumbuka. Ndio maana Mungu anasema hivi, nikumbushe, tuojiane, njoo tusemezane, eleza shida zako, haja zako. Anza kumkumbusha kuna namna ambayo uliahidiana na Mungu. Bwana asifiwe. Mliwekeana mkataba wa kukumbusha. Nikumbushe mwanangu, agano lipi? Mpaka unakuja kunililia, unatoa machozi mwanangu, povu linakutoka mpaka mdomoni. Mwanangu, unakosa mpaka uwezo wa kusema na mimi. Nikumbushe basi. Nioji kwenye agano. Jamani, amina. Semezana na mimi kimaagano, nami nitakupa haja. Bwana asifiwe. Mungu anataka umkumbushe aliahidi nini. Mwanzo 15, 13 na 17.
Mwanzo 15 mstari wa 13.
Mstari wa 13 na wa 17.
Mstari wa 13 Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham, sema ameniambia leo na yuko kunisemesha sasa.
ujue hakika ya kwamba
Uwe na uelewa tena uwe na hakika kwamba
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya nini?
isiyo yake, watawatumikia watu wale,
Isiyo yake. Watawatumikia watu wale,
nao watawatesa muda wa miaka 400.
nao watawatesa muda wa miaka 400.
17. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi
Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, tazama tanuri la moshi
na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
na ule mwanga uliokuwa ulipita juu ya vipande vya nini? Vya nyama. Ibrahimu kuweka agano na Mungu. Kwa nini Mungu amemwambia kabla sijawapeleka kwenye kumiliki nchi yenu, cha kwanza mtapita kwenye ugumu. Jamani, amina. Changamoto mtapitia kwa muda wa miaka 400. Na Israeli waliposahau, unajua walipitia zaidi ya miaka 470. Naomba nikwambie, kila kitu ni agano. Mungu akitaka kutoa kwenye tatizo ni agano. Na anatembea na watu kimaagano. Tuko hapa, hatuko kiasala, tunatembea kwenye agano la Mungu. Hakuna kitu unachokifanya lazima upitie kwanza. Upambane kanuni ile ya mateso. Utakula kwa jasho, utamiliki kwa jasho. Jamani, amina. Ndipo ufike kwenye ahadi. Agano lako linasemeje sasa ulilofanya na Mungu? Agano lako unamkumbusha Mungu kwa namna ipi? Hata umebaki kumlaumu na kumshtaki Mungu na kumlalamikia. Alafu unatoka unasema nimetoka kwa maombi. Hapana, ulikuwa kwenye kelele. Ulikuwa kuleta machafuko mbele ya Mungu. Ni lipi agano uliloliweka? Jamani, haleluya. Tumeisha pointi namba 5, tutakutana ya 6 mpaka namba 10 na ya 10 jioni. Naomba usimame. Ni lipi agano unalo kwa Mungu?
Kila mtu. Natamani mtu mmoja amwambie Mungu, naomba unisamehe.